Tena hii ni Chimbo kwa Chimbo, ni mtangazaji wako hapa si mwingine bali ni Ngondi Mnyama. E bwana, unatupata katika mitandao yote, ukiingia Wakung'aa TV, Wakung'aa Media, Wakung'aa Online, TikTok, Instagram, Facebook, e bwana, Twitter, everywhere, ila YouTube ndo everything. Yani tunang'aa, tunapendeza ile ile. Leo ni Chimbo kwa Chimbo kwa mara nyingine tena, kama unavyoona niko katika harakati za hapa na pale bwana. E bwana, leo niko moja kati ya sehemu fulani ambazo watu wanafanya kazi za hapa na pale katika design fulani, harakati fulani za mgodini leo. E bwana, kwa majina matatu naitwa nani mdogo wangu?
Maige Sabutangabe.
Unaitwa Maige. Naona unakaa unapambana hapa pembeni, niko na msimamizi kwa majina matatu.
Naitwa Tinabo.
Nani?
Tinabo Joseph.
E bwana, sawa sawa, tuko chimbo kwa chimbo, lakini kama unavyojua nimebahatika leo kuonana na afisa mipango wa huu mgodi, afisa mahusiano wa huu mgodi. Kama unavyoona kabisa harakati za hapa na pale, tutapata muda mfupi tu wa kupiga naye story mbili tatu, huku tukiwa tunajaribu kuangalia kabisa kazi za kiume. Hii ni Chimbo kwa Chimbo, ni mtangazaji wako Ngondi Mnyama. E bwana, tunakaribia hapa kidogo, nimekutana na mtu mmoja mkubwa sana. Kwa heshima sana bwana, huyu ni afisa mipango, afisa mahusiano wa huu mgodi wa Dodoma Mwime. Kwa majina matatu, kwa majina matatu kiongozi.
Gold Mine. Mimi kwa majina anaitwa Mr. Joseph Mboje Rarida,
Walida almaarufu
ni Bwana Joseph
Bwana Joseph, Bwana Mboje almaarufu Mboje.
ni Mboje jina la.
Ni nani na una wadhifa gani ndani ya huu mgodi?
Mimi ni afisa wa mipango Mwime 2 Gold Mine.
Afisa mipango Mwime 2 Gold Mine. Unapokuwa afisa mipango ni watu ambao wanafanya utaratibu wa hapa na pale. Kama tunavyoona sasa hivi kwenye huu mgodi kuna umeme. Moja kati ya harakati ambazo mnazifanikisha. Hongereni sana kwa hilo kwanza.
Asante sana kwa sababu tunaufanikisha umeme tukiungana na serikali yetu na chama chetu cha Mapinduzi kinatusaidia na nguvu za Mama Samia Suluhu Hassan anatusaidia.
Kazi endelee. E bwana, hapa tuko katika Mwime 2 Golden Mine. Kama unavyoona hii ni chimbo kwa chimbo, moja kati ya mgodi ambao umewekwa umeme na harakati ziendelee. E bwana, kama unaniangalia hapa hujachelewa sana. E bwana, moja kati ya vitu updating, uchimbaji sasa hivi ni moja kati ya process moja nzuri sana za kufanya. Hizi ni harakati za hapa na pale, na niko na afisa mipango, afisa mahusiano. Kuna kitu kimoja naomba tukiongelee kidogo. Wanaokutazama pale unawaambia nini hasa tunapokuwa tunakuja sehemu kama hizi na kuwashawishi wawekezaji waweze kufanya mambo yao kidogo? Yeah.
Mimi niko tayari hapa kukaribisha kwa kila mtu anayekuja kwa sababu ya kuchimba hapa, kwa sababu huyo ndio mdau wangu, mimi ndo msimamizi wa hapa na mgodi juu jumla. Kuna viongozi wenzangu hapo ofisini, makatibu, mameneja, msimamizi mkuu hapa ni meneja mkuu wa mgodi wa Mwime 2 Gold Mine.
E bwana, kama anavyosema kwamba hizi ni bado harakati za hapa na pale, mnakaribishwa sana wawekezaji. Hii ni chimbo kwa chimbo. Kama unavyoona harakati zinaendelea, kazi ni nyingi kabisa, mifugo kama unavyoiona. E bwana, usiache kututazama, kutufuatilia. Hii ni Chimbo kwa Chimbo, ni mimi mtangazaji wako, wananiita Ngondi Mnyama. Oya, kwa pamoja sema Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, E bwana, gachi wapi?
WAKUNG'AA TV, Wakung'aa Online.